Mtakatifu anataka tuseme nini na yeye? Mungu anataka tuseme nini na yeye? Jina la Bwana libarikiwe. Wiki hii tumepewa neno linalotuongoza, tunaambiwa iweni na huruma. Mungu wetu ni mwingi wa huruma. Mungu wetu ni mwingi wa upendo. Upendo wa Mungu kwetu ndio uliotuhurumia hata akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo ili afe kwa ajili yetu. Haleluya. Huruma ya Baba ilimsukuma kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili afe kwa ajili yangu mimi na wewe. Katika Injili hii tumepewa Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo mlango ule wa 8. Kitabu cha Injili ya Mathayo mlango ule wa 8 tumepewa mstari wa 14 mpaka ule wa 17. Mathayo mlango ule wa 8 mstari wa 14 mpaka ule wa 17. Hata Yesu alipofika nyumbani mwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkwe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata ilipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Iweni na huruma. Sisi kama Wakristo tuliibeba chapa ya Kristo, inatupasa tuwe na huruma kwenye maisha yetu. Katika Injili hii ya Mathayo mlango wa 8, ninaweza nikasema hii Injili ni Injili ya matendo ya huruma. Ni Injili ya matendo ya huruma. Tunaona huruma, asili haswa ya huruma ni Mungu mwenyewe. Kama alivyotangulia kusema kwamba Mungu alituhurumia sana baada ya anguko la mwanadamu, akatuhurumia. Tukisoma tunaona jinsi Mungu alivyokuwa anamtafuta Adamu pale Eden. Adamu alikuwa amejificha kwa sababu alikuwa uchi, utukufu ule wa Mungu uliokuwa umewafunika uliondoka kwao. Lakini Mungu wa huruma akawahurumia, akachinja, akawatafutia vazi, akawavika tena. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni Mungu wa upendo na ni Mungu wa huruma. Na asili ya Mungu ni huruma. Bila kuwa na upendo huwezi kumhurumia mtu mwingine. Upendo ndio unaokusukuma uweze kuwa na huruma ya kuona huyu anahitaji kuhurumiwa na mimi. Bila upendo, Mungu upendo wake ndio uliokusukuma akajawa na huruma, akaamua kumtoa Yesu kuja kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Na huo upendo hata sisi wa kizazi hiki wa sasa tuliopo, ili tuweze kumhurumia mtu lazima tuchukue upendo wa Baba, upendo wa agape usiohesabu, usiokuwa na gharama ya hesabu ya chochote. Anampenda mtu hivyo alivyo. Na sisi kama Wakristo ambao tunatakiwa tuenende katika njia hii, kuiga yale ya Yesu Kristo, yeye aliyejaa huruma akaamua kufa msalabani kwa ajili yetu. Na ule upendo usipokuwa ndani yetu, hatuwezi kuwahurumia wengine hata kidogo. Hatuwezi kuwahurumia wengine kwa sababu ndani yetu kama upendo hauna, hakuna namna yoyote unayoweza kumhurumia ndugu yako hata jirani yako. Haleluya. Na upendo huu ni Mungu mwenyewe. Mungu ni pendo, na alitupenda, alituhurumia hivi tulivyo. Na sisi ili tuweze sasa tuweze kuwa na upendo, ni lazima Mungu apate nafasi ya kwanza ndani ya maisha yetu. Haleluya. Ni lazima Mungu apewe nafasi ya Kwanza kwenye maisha yetu. Ukatili tunaouona hivi sasa ni kwa sababu watu mioyo yao imekaa mbali na Mungu. Hili pendo la Mungu aliko ndani ya mioyo yetu. Ndio maana unasikia leo ukatili wa kutisha. Mume na mke wanachinjiana kama kuku. Anachemsha maji ya moto, anamwaga, anamwagia mume, anamwagia mke. Huu ni ukatili unaotokana na kukosekana kwa hili pendo la Mungu ndani ya maisha yetu. Haleluya. Washarika, Bwana asifiwe. Ninakwambia kama hujakubali kuruhusu ili pendo likae ndani yetu, huruma kwako utaisikia kwa wengine. Utasikia kule ni mkatili. Ukatili ni wa kishetani, sio wa kimungu. Mungu ni mwingi wa huruma, na ukatili ndio unaosababisha haya yote tunayoyaona kwenye familia zetu, kwenye jamii tunazozisikia. Wewe mtoto umemzaa mwenyewe, unambeba, unaenda kumkata viungo ili upate. Huu ni ukatili wa ajabu, na hii ni kwa sababu ya kukosa pendo la Mungu ndani yetu, na ndio maana huruma haipo. Huyu mtu angekuwa na upendo wa kimungu ndani yake, lazima angekuwa na huruma kwa huyu mwanaye, lakini huruma ilikosekana kwa sababu huyu upendo Mungu hajapata nafasi ndani yake. Usishangae hata wewe ulioko hapa, hata ndugu yako kafanya kafanya kafanya, ukifuatilia ni kumweka mbali Mungu na yeye. Mungu akiwa mbali na maisha yetu, nafsi zetu zitakuwa zimebeba vitu vingi, na ule moyo wa upendo na huruma unaondoka, unaingia moyo wa ukatili wa kishetani. Maana unapoingiwa na roho ya ukatili, kufanya kwako kitu huoni hasara, kumaliza mwenzako huoni hasara, potelea mbali, watoto watahangaika, mke atahangaika, lakini silishamaliza. Umepata nini? Umepata nini? Tunaambiwa iweni na huruma. Tuwe na huruma. Tukiwa na huruma, haya yote yanayotajwa kwenye jamii hayatakuwepo. Baba mzima na akili zako na nguvu zako, unaenda kukatendea katoto hivi, ukatili wa ajabu. Ukienda na 200 huko chipsi na soda, umemaliza haja yako. Naenda shetani anavyokufunga na kukupiga upofu, na hii roho ya huruma na upendo ikikosekana ndani yako, umeona, hata kama una watoto kama hao, huo ni shida. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tatizo ni kumweka Mungu mbali. Pendo la Mungu likikosekana kwetu, shetani kukushawishi na kukutumikisha ni rahisi sana. Maisha yetu tukiruhusu upendo wa Mungu uliojaa upendo na huruma aliyotuhurumia, amenihurumia mimi nisiyestahili, niko mpaka leo. Kwa nini nilivyotungwa mimba tumboni mwa mama yangu, kwa nini sikufurumuka huko nikatoka nikaharibikia huko? Amekuweka ni huruma tu na upendo wake, ili uwe kama ulivyo. Hebu fikiria ni mangapi amekutendea, amekuvusha hiki na hiki, ukaona kabisa hiki sikustahili, sikustahili hivi nilivyo. Ni huruma zake. Wewe umewahurumia wangapi? Tumewahurumia wangapi? Tuko tunaendelea na maisha yetu, ni Wakristo wazuri, mambo yetu yanakaa vizuri, lakini ukifuatilia hii huruma ambayo tunaambiwa iweni na huruma, Mungu aliona kwamba wengi hii nafasi inapiga chenga, hii nafasi ya huruma inapiga chenga kwa sababu ya kumkosa huyu Mungu mwenye huruma. Yesu alikuwa na huruma, akakubali, akasema, Baba nitume mimi, niko tayari kwenda kufa kwa ajili ya rafiki zangu.
Niko tayari. Tumewahurumia wangapi kwenye familia zetu? Tumewahurumia wangapi kwenye jamii zetu? Pale ofisini Mungu alipotupa kukaa, ni wangapi wanakuja wanalia, haki zao zimedhulumiwa? Umewasaidia vipi? Umewahurumia vipi? Anakuja ofisini pako, bosi, naomba msaada hapa na hapa, hiki na hiki nimekwama. Subiri mwisho wa mwezi ufike, subiri kwanza, huo mkopo huwezi kupata kwa sasa. Moyo wa huruma, wa kuthamini mwenzako, wa kuthamini kwamba mimi ni kwa nini Mungu ameniketisha hapa, ni kwa nini Mungu amenipa kibali nikasimama kama kiongozi hapa nilipo. Hawa ninaowaangalia ninawahurumiaje na kuwahudumia vipi? Tunasahau. Yesu alikuwa ni kiongozi shujaa. Ukisoma Injili hii ya Mathayo mlango huu wa 8, alipita maeneo mengi akifanya kazi ya Mungu, akawaponya wengi waliokuwa hawawezi, akawafungua wengi waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza. Hakujihurumia hata kidogo. Wewe ikifika saa 4 unaangalia namna hii, naenda kunywa chai, umeacha foleni hapo. Huruma hakuna ya kuona wale wanaokusubiri wanahitaji msaada wako. Saa 4 natoka naenda kunywa chai, unarudi saa 6. Wale wamekaa wagonjwa wako hapo, wenye mahitaji mbalimbali wako hapo hospitali, Mungu amekupa kutumika, kwenye ofisi Mungu amekupa kutumika. Angalia ni wangapi umewaacha hapo. Kwa nini usiwe na huruma hii ya kimungu? Ukiwa na upendo utawahurumia hawa Mungu aliyokupa kuwatumikia. Yesu alikuwa na huruma, na ndio maana hakuhesabu ni mchana wala usiku kuwahurumia wale waliotaka huduma kwake, kuwahurumia wale waliohitaji msaada kwake. Hakujali. Anatoka malima na mabonde Kapernaumu, anashuka anaenda Yeriko, anashuka anaenda huko, anapanda huko, anaenda huko. Ametoka kwenye huduma, ndo tunakutana sasa na hiki kisa cha kwenda nyumbani kwa mama mkwe. Mimi nafikiri ukifuatilia sana, Yesu hakuwa na nyumba moja, hakuwa na mahali pa kukaa aseme hapa ndio nyumbani kwangu, kwa sababu ya utumishi aliokuwa nao ndani yake. Na huko alikokuwa ametoka alikuwa amekutana na wengi. Ukianza kusoma huu mlango utakutana alitoka huko akakutana na wagonjwa akawaponya, waliokuwa na shida mbalimbali akawaganga, waliokuwa na shida nyingi alikuwa anawafungua. Na hapa ndipo anakutana na huyu mama. Baada ya huduma hizo zote alizotoka nazo kutwa nzima, anarudi nyumbani angalau apumzike. Anakutana na mama mkwe wa Petro, ni mgonjwa hajiwezi. Akaangalia moyo ule wa huruma na upendo uliojaa ndani yake, akujihesabia kwamba nimechoka, ngoja nipite tu niingie chumbani kwangu. Akujihesabia kwamba saa hizi ni saa za usiku, natakiwa nipumzike ili kesho niondoke tena niende nikatumike. Hakujali hiyo. Aliingia akamwona yule mama akamhurumia kwa sababu ya upendo ulio ndani yake, akamshika mkono. Tunaambiwa alimshika tu mkono, homa ikamwacha. Haleluya! Homa ikamwacha. Yule mama akahudumiwa na Yesu Kristo mwenyewe kwa gharama kubwa. Alimshika mkono, na baada ya kumshika mkono, tunaambiwa yule mama aliondoka akawatumikia. Na baada ya hapo tunaambiwa jioni hiyo hiyo wakakusanyika watu wengi, watu wengi. Yesu akainuka tena akaendelea kuwahudumia. Sisi ambao Mungu anatupa, anatuinua, anatuhurumia. Hii ni huruma ambayo inatufanya sisi ambao Mungu anatupa kusimama katika neema ya imani bila kuchoka, Tunapopokea uponyaji wa nafsi zetu na roho zetu, tusichoke kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Huyu mama alipoponywa aliinuka akaenda jikoni kuwatumikia wale wa nyumbani kwake ili wapate chakula cha jioni. Na sisi Mungu anaweza akakuinua akakuponya kitu fulani, akakukomboa kwenye eneo fulani. Ni lazima tukubali kuinuka na kumtumikia Mungu kwa mioyo yetu yote, bila kujali, bila kuhesabu gharama iwayo yoyote. Bwana asifiwe. Bila kujali kwamba nilikuwa nimekwama wapi, lakini neema ya Mungu ikikushika, Mungu akikushika mkono na kukuinua hapo ulipo, inuka, nenda kwa ushujaa, mtumikie Mungu. Piga kwaya, piga maombi, piga vijana wapo, endelea kumtumikia Mungu kwa gharama yoyote bila kujali. Huyu mama alipoinuka tu kwenye shida yake, alipoponywa, aliinuka kumtumikia Mungu, kuwatumikia na sisi bila kujali kwamba tumekutana na kitu gani, tuinuke tumtumikie Mungu mahali ulipo. Bwana asifiwe. Mungu amekuinua, amekuketisha hapo, tumikie Mungu. Amekuketisha hapo ofisini ulipo, tumikie Mungu, watu wamuone Mungu kupitia wewe. Haleluya. Watu wamuone Mungu kupitia wewe. Na kwa namna hii utaendelea kuuona mkono wa Bwana. Tunapokutana na muujiza kama ya huyu mama, tukubali kumtumikia Yesu kwa njia mbalimbali. Matokeo ya uponyaji wa ndani lazima, kwa sababu kwa mfano ulikuwa umefungwa na magonjwa, huwezi kufanya chochote kwenye kanisa au kwenye jamii, lakini Mungu anapokushika mkono na kukutoa hapo, ujue kwamba sikutolewa kwa bahati mbaya, nimetolewa ili niendelee kumtumikia Mungu mahali nilipo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anaonyesha huruma kwa huyu mama, ndivyo anavyotuhurumia, anavyowahurumia hata wanaoteswa na magonjwa, kwa sababu hii ni kazi ya adui. Mahali popote ulipo, kama kuna chochote kinachokutesa, yupo Yesu anayekuhurumia. Yupo Yesu ambaye ukiruhusu, ukifungua mlango, akiingia lazima akushike mkono akutoa hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mama mkwe angefunga mlango, Yesu asingeweza kuingia, lakini alifungua mlango akaingia, na Yesu alipoingia alimuona yule mama hawezi. Kwa hiyo kuna mambo mengi Yesu anaweza akafanya. Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Sasa yote, sasa najua haya yote, nasifu huruma yake, nasifu huruma yake. Huruma ya Mungu ni kubwa mno. Hatustahili hivi vyote tunavyohurumiwa, hatustahili hata chembe. Mimi na wewe tuna uthamani gani wa kuona hii huruma ya Mungu ndani ya maisha yetu? Tunaishi na jamaa, ndugu jamaa na marafiki, tuna watoto wa ndugu wa familia, jamii zetu za Kiafrika tuna watu wengi tunaoishi nao, tunawahurumia vipi?
Baba pale nyumbani, familia yako unaihurumia vipi? Mama pale nyumbani, familia yako unaihurumia vipi? Wale wasaidizi wetu wanaotusaidia tunawahurumia vipi? Mungu atupe neema ya kujua tumehurumiwa bure hivi tulivyo. Sio kwamba tunastahili sana tuwe hivi tulivyo. Ni huruma ya Mungu iliyoko juu yetu. Hii turuhusu mioyo yetu ule upendo wa kimungu uingie ndani yetu, ili na sisi tuwe na huruma wa kuwahurumia wale ambao Mungu ameweka mbele yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi tunaishi na wasaidizi wa nyumbani. Akivunja glasi, mama, hiyo nitakukata hiyo. Mwisho wa mwezi unakumbuka glasi ulivunja. Kwa nini una huruma? Wewe ungevunja ungejilipisha. Angevunja yule wa kwako, ungemwambia kalipe. Huyu unamuonaje? Kukosa upendo na huruma. Lazima tuwe na huruma ndani yetu. Wale wote ambao Mungu ametupa kukaa nao, tujue wote wanastahili huruma, wanastahili upendo. Hiyo ni bahati mbaya, kama ambavyo wewe ungefanya ingetokea kwako, usingejilipisha. Angeangusha mwanao uliyemzaa, usingejilipisha. Lakini yule akishaingia kwenye familia, ni familia yako. Tunawaona kama hawana makwao, tunawaona kama hawana kwao, wana shida. Hawana shida. Tumekuja tusaidiane. Haleluya. Tumekuja tusaidiane, anisaidie na mimi nimsaidie. Sio kwamba wewe weka ile hiyo shekeli yako hapo mezani, alafu wewe nikirudi nikute umepika, nikirudi nikute mazingira yako safi, nikirudi nikute watoto wamefanya homework, nikirudi nikute umefua, nikirudi nikute. Hiyo hela weka hapo mezani uone. Utarudi utaikuta, utakuta vyombo ulivyoacha hapo hapo, ulivyoacha nyumba hivyo hivyo, ulivyoacha jikoni hivyo hivyo. Mungu atusaidie sana. Tuone uthamani wa hawa watu. Tuone. Kukosa huruma ndio matokeo ya ukatili ndani ya hawa watu. Baba, yule mtu yuko sawa na mtoto wako, tena mdogo mno, unamrubuni, unamzunguka, unamtendea vitendo vya ukatili. Na ni wachache utaona hata mama, mi naomba tu niende nyumbani nikasalimie. Kwa nini? Ah, mama, nimesikia kwamba mama anaumwa. Ah, umwe mama. Hakuambii kinachomtafuna, ameona bora tu niondoke. Tutapataje kupona bila kukubali kuwa na upendo huu wa kimungu na hii huruma kwetu? Binti anabeba begi anaondoka. Mwacha aondoke tu, mwacha aondoke tu, mwacha aondoke, wakati wewe ndio chanzo. Mungu atuhurumie, tuwe na moyo wa huruma na upendo, tuwapende kama tunavyopenda watoto wetu, tuone kwamba wao na wao ni wathamani, wamezaliwa kama watoto wako ulivyowazaa. Hii dhambi tutaitubia wapi tusipokuwa na huruma hii ya kimungu? Ndio maana hili neno limekuja kwetu, iweni na huruma. Ukiwa na huruma huwezi ukawa mkatili namna hii. Kwa nini? Huu moyo wa ukatili unatoka wapi? Kwa sababu hatujaruhusu pendo la Mungu litawale ndani ya mioyo yetu. Adui ndiye aliyejaza vya kwake. Naona sawa, nenda bila kujua shida iko wapi, nenda. Yaani umeona nenda, kwani kuna shida gani? We nenda tu. Kumbe kakunusuru mwenzio hivyo. Hajakuambia maana ungeanguka na kiwongo. Hajakuambia maana mafarakano yangeanza ndani ya ndoa. Akukuambia kaificha hiyo siri. Mungu awabariki mabinti mnaotusaidia. Ni wasiri hujawahi kuona, yakimzidi anaanga tu kwa amani.
Naye ana hofu ya Mungu ndani yake. Lakini kuna wakatili wanaoamua kufanya kwa hiari yao, wanajipitisha pitisha tu, wanajipitisha. Wewe huyo ni wa mtu, ni wa mtu huyo. Usijipitishe pitishe, uwe na huruma kwamba Mungu nihurumie na mimi nikifika mahali unipe na mimi wa kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wote tuwe na huruma. Mama uwe na huruma, baba uwe na huruma, binti uwe na huruma, ili Mungu tumtumikie hapo alipotuweka. Haleluya, Bwana asifiwe. Adui kama adui anasimama kuondoa kile cha Mungu ndani yetu na anapandikiza vya kwake. Akishapandikiza, moyo wa huruma unakuwa upo. Moyo wa huruma unakuwa upo. Mungu atusaidie siku zote za maisha yetu, tujue kwamba Mungu huyu aliyetuhurumia hata akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu, ndiye anayetuhurumia mpaka leo. Tunawaona watu wengi wanavyotenda yale matendo ya kikatili ni kwa sababu ya kukosekana upendo, ambao huo upendo ukikusukuma, unakusukuma kwa sababu moyo wako ukijaa huo upendo, lazima moyo wa huruma upo. Ukatili kama alivyosema, watoto wanauawa bila sababu, wanandoa wanauana bila sababu, ukatili wa watoto wadogo, watoto wa nyumbani, wa majumbani kwetu. Yesu, haya yote ni matokeo ya kukosekana kwa upendo na huruma. Luka ile 15 mstari wa 11 na 17 tunakutana na habari ya mwana mpotevu. Habari ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu alirudi kwa baba yake. Baba yake aliyekuwa ameamini kwamba mwanangu amepotelea huko, lakini yule baba alivyokuwa na upendo na huruma, alipomuona mtoto wake kwa mbali. Ukisoma Luka 11, naomba tusome hii tumalizie hapo. Luka 11, Luka 15 mstari wa 11 mpaka 17, neno la Mungu linasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo alimwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagaia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa nakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu yako na mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwana mpotevu, baba aliyejaa huruma, alipomwona mwanaye alimkimbilia, akamwaga, akampokea, hivyo hivyo na uchafu wake, hivyo hivyo alivyokuwa. We mlisha nguruwe, unafikiri anakaa namna gani? Anajishibisha na maganda ya nguruwe. Nguruwe akiletewa maganda ya ndizi na yeye anakumba kumba huko hivyo hivyo. Mwana mpotevu aliyekimbia kwa baba yake. Maisha ya Mkristo aliyekimbia miguuni kwa Yesu hana tofauti na huyu mwana mpotevu. Huko utalishwa majani, nguruwe, utakula uchafu wa kila aina, lakini neema ipo ya kuzingatia na kuona nirudi kwa Baba. Haleluya! Baba ni mwingi wa huruma, Baba amejaa upendo. Huyu mwana mpotevu alipozingatia alirudi, Na sisi hata kama tukipotelea mbali kama huyu mwana mpotevu, nafasi ipo ya kurudi. Haleluya, nafasi ipo ya kurudi. Kwa hiyo alivyomhurumia mwanaye ndivyo Mungu wetu anavyotuhurumia, hata kama tumeharibu kila kitu kwenye maisha yetu, hata kama tumetumbukia kwenye uchafu wa namna gani, rudi, yeye atakupokea kama mwana mpotevu alivyopotelewa na baba yake. Yeye ni mwingi wa upendo, tena amejaa huruma, yuko tayari kukupokea hivyo ulivyo kwa sababu ya huruma na upendo wake. Na Mungu alibariki neno lake. Tusimame.